Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasisitiza habari ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Kuna watu wanafikiri serikali isijihusishe na biashara. Kazi yake ni kuregulate. Lakini mimi nakubaliana na Mwalimu Nyerere. We should not leave the direction of the economy. Haiwezekani. Of course kuregulate ni kazi mojawapo na ni function ya tume hii. Tunachotakiwa tu kufanya kwa mabadiliko ya sasa, kwa sababu lazima sasa tuendane na economy mpya sasa. Miaka ya 95, miaka 70, miaka ya huko nyuma zaidi, mambo yamebadilika. Tunapoamua kufanya biashara ni lazima tuendane na principles za biashara. Hands off. Lazima mashirika haya yaongozwe kibiashara na lazima ziwe autonomous na lazima zi appreciate ku promote skills na kuwaruhusu hawa waweze kuajiri watu ambao ni sharp. Isifuate ile traditional way ya ajira, kwa sababu tunafanya biashara, tunawekeza mitaji ya nchi na taifa. Kwa hivyo lazima timu ambayo itafanya kazi kwenye mashirika haya ya umma, tukiamua kufanya biashara, lazima wawe ni very exceptional. Kwa hiyo Mheshimiwa Kitila, tunachotarajia kwa tume mpya sasa na msajili wa hazina, mnapofanya kazi na mashirika haya ya umma, sio tu kushauri wawekeze mitaji kwenye maeneo maalum, lakini lazima wawe na autonomous fulani ili waweze kufanya biashara. Msiwaingilie. Mkiwaingilia ni contradiction. Tukiamua kufanya biashara, tufanye biashara. Mkiwaingilia mnavuruga. Nilikuwa nasoma kitabu cha marehemu alianzisha Precision Air, Shirima, akielezea frustrations zake alivyokuwa kwenye industry ya airline, initially akifanya East Africa, baadaye ilivyo collapse akaja kwetu akaambiwa aanzishe shirika la ndege, lakini frustrations za muingiliano zilimfanya aquit na akaanzisha airline yake. Ameshare kila kitu kwenye kitabu, frustrations. In fact hata bunge, mpaka kamati za bunge anasema zinakuja zinatoa tu orders fulani fulani. Ndege imejaa, alafu mnamwambia eti washusha abiria wakachukue mawaziri sijui wapi. Sasa lazima tukubaliane, inahitaji nidhamu, biashara inahitaji nidhamu. Tuamue kufanya biashara, tufanye biashara.